Habari za wakati huu na karibu katika Mizani ya Wiki. Ofisi ya Rais TAMISEMI tayari imetoa waraka namba 2 wa mwaka 2021, waraka ambao utekelezaji wake tayari umekwishaanza Novemba 24 mwaka huu. Lengo la waraka huu ni kutekeleza agizo la Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako la urejeshwaji shuleni wanafunzi ambao wamekatisha masomo kwa sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na ujauzito. Waraka huu ambao nakala yake imetolewa kwa wadhibiti wa ubora una vipengele vitano ambavyo vitaratibu utekelezaji wake. Na kipengele cha kwanza ni kwamba watakaorejea shuleni ni lazima warejee ndani ya kipindi cha miaka 2 tangu walipokatisha masomo. Lakini kipengele cha pili wanasema watakaorejea ni lazima wapate huduma za ushauri nasihi ili kuwajenga kisaikolojia. Lakini pia yule anayerejea ni lazima arejee ndani ya mwanzo wa mwaka wa masomo na katika darasa ambalo alikatisha wakati ule ambapo anakatisha masomo. Kipengele cha nne kinaeleza kwamba ufundishaji na ufundishwaji lazima uzingatie mazingira bora kwa wanafunzi wote kwa maana ya usawa. Na mwisho, viongozi wanapaswa kufanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa waraka huu. Haya na mengine mengi tutajadili ndani ya makala hii ya Mizani ya Wiki. Na mimi ni Faraja Sendegea na hapa studio tumewalika Margaret Sitta, yeye ni waziri wa zamani wa elimu mwenye uzoefu kabisa katika eneo hili, ambaye pia alipata kuandika mapendekezo ya kuwarejesha wasichana shuleni 2008 hadi 2006 hadi 2008, sio?
Ndio.
Karibu sana. Lakini pia hapa studio tunaye Edison Kilatu, huyu ni wakili. Bila shaka haya mambo yanakwenda sambamba na masuala ya kisheria, kwa hivyo tunataka tupate mtazamo wako pia wa kisheria.
No.
Na nikushukuru sana pia kwa kubali kuungana nasi. Nje ya studio, teknolojia inatuunganisha na Aidan Eyakuze, huyu ni mkurugenzi wa taasisi ya Twaweza, taasisi ambayo imekuwa ikijikita katika utafiti wa masuala mbalimbali ya kijamii ikiwa ni pamoja masuala ya elimu. Aidan, karibu sana kuungana nasi katika Mizani ya Wiki.
Asante sana.
Nakushukuru sana. Lakini pia studio zetu za Dodoma tunaye Stanislaus Nyongo, huyu ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge inashughulika na huduma za kijamii. Stanislaus, karibu sana.
Asante sana, nakushukuru sana.
Nikushukuru sana wote kwa kushiriki nasi. Mkumbushe tu mtazamaji kwamba mimi ni Faraja Sendegea. Hoja yetu inayotuleta pamoja ni kuhusiana na agizo la serikali la kuwarejesha wanafunzi waliokatisha masomo kwa sababu mbalimbali ili kuendelea na masomo. Hoja ya mimba imechukua nafasi kubwa kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vilipigiwa chapuo sana na wanaharakati wa masuala ya kielimu. Labda nianze kwa kusikia kwa ufupi tu kwako Aidan Eyakuze, agizo hili au tangazo hili umelipokeaje wewe kama mdau wa masuala ya elimu pia?
Asante sana Bwana Faraja. Habari za leo.
Karibu.
Nimelipokea tamko hili kwa furaha kwa sababu ni jambo la haki. Watoto wetu wote wanapaswa kupata huduma ya elimu kwa usawa. Tusiwabague watoto wetu wengine kwa makosa ambayo wameyafanya au matukio ambayo yamewatokea bila wao kukusudia. Ni jambo la busara na hekima, ni jambo la huruma pia. Alafu la mwisho ni jambo ambalo lina tija ya muda mrefu kwa taifa letu. Kwa hiyo naipongeza sana serikali kwa kutoa waraka huu, kwa kutoa tamko hili na kuhakikisha kwamba watoto wetu wa kike wanapata haki sawa, fursa sawa ya kujielimisha na kuchangia katika maendeleo ya taifa letu ya baadaye.
Nakushukuru sana Aidan, nitarejea kwako. Bila shaka sasa tukiangalia sasa utekelezaji wa tamko hili au waraka huu. Niende kwako Stanislaus Nyongo, wewe ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya huduma za kijamii, hili eneo linaangukia kwako. Ulitarajia hili?
Hili nipende tu kusema kwamba jambo hili ni jambo la hekima kwa sababu kwanza tukitizama sera ya elimu inaeleza kabisa kwamba jukumu la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuwapa elimu wa Tanzania wote bila kujali rangi, kabila, jinsia na jambo lolote lile, yani bila kuwa na ubaguzi wowote ule. Haikusema kwamba watapewa elimu watu fulani na wengine wasipewe, ni Watanzania wote. Kwa hiyo Kwa watoto ambao waliweza kupata ujauzito kwa sababu moja au nyingine, kwa namna yoyote ile, tunapenda kuipongeza serikali kwa uamuzi huu mzuri, kwa sababu mtu anaweza akawa kweli amepatana na changamoto hiyo, lakini akawa ni mtu ambaye ni very potential, akawa ni mtu ambaye akafanya vitu vikubwa tu kwa nchi yake. Kwa hiyo kwa waraka huu, kwa kweli mimi kama mwenyekiti wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii na kwa niaba ya baadhi ya wabunge wote tuseme kabisa kwamba serikali imechukua hatua moja muhimu na nzuri kabisa inayostahili pongezi.
Naam, asante. Nakushukuru sana Stanislaus, nitarejea kwako nije hapa studio. Mama yetu Margaret Sitta alipata kuwa waziri wa elimu kipindi hicho mwaka 2006 hadi 2008. Bila shaka kama kumbukumbu zangu ziko sawa utanisaidia. Wakati ule ulijaribu kufanya jambo linalofanana na hili. Hebu tukumbushe kidogo.
Asante sana kwa kupewa nafasi, na mimi nilizungumzia swala hili ambalo kwa kweli mimi hasa ukichukua kwa upande wa watoto wa kike wanaopata mimba nimeliona kwa miaka mingi, kwanza nikiwa mwalimu, mimi mwenyewe ni mwalimu, lakini pia nimeshakuwa afisa elimu na baadaye nikawa waziri wa elimu. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimekuwa nikiliona likiathiri sana watoto wetu wa kike. Kwa hiyo nichukue nafasi kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anayeongoza serikali hii ambayo imefikia uamuzi huo. Tunampongeza sana mama, Mwenyezi Mungu ambariki sana. Lakini pia nimshukuru pia na waziri wa elimu kwa namna alivyolitoa, kwa kweli napongeza sana serikali hii. Swala hili kwangu mimi limekuwa likiniuma sana kwa sababu watoto wengi sana wa kike tumewapoteza. Na kwa msingi huo nilipopewa nafasi ya kuwa waziri, jambo ambalo namshukuru sana Mheshimiwa Rais Kikwete, rais mstaafu. Mwaka 2005 niliteuliwa, nikaanza kufanya katika mambo ambayo nilianza kuyafanyia kazi, mojawapo ni hilo. Na niliunda tume ya watu ambao niliona vizuri watembee wasikie wananchi wanasema nini kuhusu kuwarudisha watoto wa shuleni ambao wamekatishwa masomo yao kutokana na ujauzito. Na nilishirikiana na UNICEF ambao nawashukuru sana, walitupa fedha ambazo tuliunda tume, na miongoni mwa waliokuwa wajumbe nakumbuka kabisa ni wabunge Mheshimiwa Susan Lyimo, Mheshimiwa Faida Bakari, Zainab Buvulu na wengine watendaji ambao walijiunga na tume hiyo, na ikazunguka nchi nzima. Na matokeo yake ni kwamba, matokeo ya tume ni kwamba watu walilikubali na walitoa maoni yao, lakini hatimaye walikubali kwamba ni vizuri hawa watoto warudi shuleni waendelee na masomo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwangu mimi kwa kweli limenigusa sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kushirikiana na wenzangu, lakini pia kwa kupitia umoja wa bunge wanawake tulilizungumzia sana hili na tulitamka kabisa bungeni kwa kuiomba serikali iwafikirie watoto hao waliopata mimba au ujauzito wakiwa shuleni warejee. Na kwa msingi mimi kwangu naona leo ni yani walivyotamka tarehe 24 ni swala la kumshukuru sana Mungu, lakini kuipongeza serikali kwa kufikia hatua hii
Wakati ukiunda tume ile, lengo ilikuwa kuangalia watoto wa kike waliokatisha masomo kwa sababu ya ujauzito.
ya ujauzito.
Lakini leo tunazungumza kuwarejesha wanafunzi wote waliokatisha masomo kwa sababu mbalimbali, ujauzito ukiwa sehemu
Yote ni sawa tu, lakini ninataka kusema kabisa nilipounda tume mimi nikiwa waziri wa elimu ilikuwa ni swala specific kwa wasichana, lakini kwa jinsi serikali ilivyolileta imekuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu watoto wa kike waliopata mimba imekuwa ni sehemu ya watoto wanaorudi shuleni.
kwa wasichana.
Lakini kwa kifupi tushukuru kwamba serikali imewapa nafasi watoto wote wakiwemo watoto wa kike walioacha shule kwa sababu mbalimbali.
Asante. Edison Kilato, wewe ni wakili, mtaalamu wa sheria.
Naam.
Jicho la sheria linaona nini katika jambo hili? Bila shaka naona unakubaliana na mawazo ya wazungumzaji wengine waliotangulia. Sitegemee kama utapingana na hoja hii.
Ya, kwa kweli sipingani na mimi naomba niungane na wenzangu kabisa kwa ujasiri niweze kupongeza serikali yetu. Nimpongeze Mheshimiwa Rais ambaye alitoa mwelekeo huu, kwa sababu kama rais asingetoa mwelekeo huu pengine tusingekuwa tunazungumza hii. Kwa baada ya rais kutoa mwelekeo na Mheshimiwa Waziri ametimiza majukumu yake vizuri. Kwa hiyo kwa kweli wanastahili pongezi kwa ajili ya hatua hii. Ni jambo ambalo lilikuwa linaathiri sana watoto wetu, hasa tukizingatia mazingira halisi ambayo wanakumbana nayo, hasa watoto wa kike kwenye elimu wana changamoto nyingi sana ambazo wanakumbana nazo. Kwa hiyo naamini kwa hatua hii ambayo imefikiwa tutakuwa tumelitendea haki sana taifa letu na tutakuwa tumetimiza wajibu wetu kwa mujibu wa ibara ya 8 ya katiba ambayo ina.
Asante. Nikibaki kwako, kwa nafasi yako kama wakili, sheria ya elimu ya mwaka 78 ambayo imefanyiwa marekebisho 2000 na
Naam.
nafikiri na 2002 kama sikosei, Bado inasema kwamba msichana alipata ujauzito lazima ataondolewa shuleni.
2002.
Bila shaka sheria hii hatujaibadilisha. Leo tamko hili na waraka huu utakuwa hai kwa mazingira gani ambayo yanapaswa kufanya utekelezeke kwa usahihi?
Yeah. Na nashukuru kwa changamoto hiyo ambayo umeibua. Mimi ni muumini sana wa taratibu, sheria. Tuna sheria yetu ya elimu ya mwaka 78 ambapo kama ulivyosema ni sheria ambayo inatoa mwanya kwa mtu ambaye anakuwa amepata mazingira kama ujauzito kuweza kuondolewa kwenye mfumo wa elimu. Kwa kilichofanyika sasa, maana yake imefanyika tu ni busara ya Mheshimiwa Rais pamoja na busara ya Mheshimiwa Waziri kuona wanatekeleza. Sasa changamoto ya busara, kwa sababu busara ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana kesho mwingine akakaa sio na busara hiyo. Sasa ili tuweze kuwa na mwendelezo au sustainability ya hii nia njema ambayo inafanyika, nafikiri lazima tuende mbali zaidi ya huu waraka ambao umetolewa, kwa maana kwamba inatakiwa sheria ya elimu ya mwaka 78 ifike mahala sasa. Nafikiri sio marekebisho madogo, inatakiwa ifanywe marekebisho makubwa, kwa sababu mwaka 78 sheria inatungwa, mimi sijazaliwa. Sasa kama ilitungwa mazingira mwaka 78 na leo, nafikiri kuna mabadiliko mengi sana ambayo kwa kweli lazima tutengeneze sheria ambayo itakidhi mahitaji ya wakati huu. Kwa nafikiri bado tuna kazi. Mwanzo ni mzuri tumefanya, na naamini kwa busara hii ambayo wameweza kuifanya, naamini bado wataona busara ya kwenda kuchukua hatua ya mbele zaidi ili tuende tukafanye maboresho kwenye sheria.
Naam, asante Kilatu, nitarejea kwako. Nende pale kwa Aidan Eyakuze. Aidan, bila shaka umesikiliza wazungumzaji wengine wote waliofuata baada yako, sio?
Ndiyo, nawapata vizuri tu.
Naam, nisikie kutoka kwako. Nia ni njema na mpaka sasa tunaipongeza serikali kwa hatua hii. Lakini wakili hapa anaweka tahadhari kidogo kwamba ili hatua hii tuliyoifikia iwe hai na iwe halisi, kuna jambo linapaswa kufanyika. Una mashaka gani nawe pia katika hili au ushauri unaweza kusema?
Serikali ikitaka kubadilisha vipengele vya sheria tofauti, wanapeleka muswada ambao kwa Kiswahili chake sikijui, lakini kuna miswada inaitwa miscellaneous amendments. Hapo utapata sheria 10, 15, wanabadilisha kifungu kimoja, vifungu viwili, ili makusudio yao yanakaa katika hali ya kisheria sasa. Kwa hiyo hapa nadhani ni kazi rahisi sana. Kikao kijacho cha bunge kihakikishe kwamba kinajadili na kupitisha marekebisho ya sheria ya elimu hiyo ya mwaka 78 pamoja na mabadiliko yake mpaka mwaka 2002, ili hili jambo hili la kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaweza kurudi shule na hawatafukuzwa tena kwa sababu kipengele cha sheria hakijabadilishwa iondoke. Na sisi kama asasi za kiraia labda tulitupie jicho hilo na tuwe makini katika kufuatilia na kuwashawishi wenzetu serikalini kwenye wizara husika pamoja na wabunge kwenye kamati ya Mheshimiwa Nyongo hapo, kuhakikisha kwamba kipengele angalau hiki kipengele au vipengele vinavyohusiana na changamoto hii vinabadilishwa ili kuhakikisha kwenye sheria mama au sheria yenyewe inampa haki kabisa huyu msichana kurudi shule baada ya kujifungua au wakati ana ujauzito.
Tuende kwako Stanislaus Nyongo, bila shaka umemsikia Aidan na mzungumzaji aliyetanguliwa kwanza hapa, wakili wetu Kilatu. Unaliona jukumu sasa la bunge katika kuhakikisha tamko hili linakuwa halisi?
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kulikubali hili, kwa maana tunaona sasa kuna ile political will kwamba sasa twende tukawarudisha watoto shuleni na tuweze kurekebisha sheria ili kusudi iweze kuendana na hili tamko. Nadhani kwa upande wa bunge hatuna kipingamizi kabisa. Sisi nadhani kiletwa katika marekebisho ya sheria kutoka sheria ya mwaka 1978, kweli ukitizama umri wa sheria umekuwa ni mrefu, kuna mambo mengi yamebadilika, na pengine walioweka sheria hii walikuwa na nia njema tu ambayo na yenyewe tutapenda kusikia upande wao, upande wa wadau wengine. Kwa sisi kama bunge katika zile taratibu za kubadilisha sheria ni kwamba ni lazima tutakaa na wadau wote, tutawasikia na wao pande zote, Wanasema nini, concern zao ni zipi katika hili, na pengine wanaweza wakajitokeza wengine ambao bado wana ule msimamo wa zamani wa kutaka watoto waliokuwa na wajawazito basi watoke mashuleni. Basi tuangalie hali halisi na mazingira ya sasa hivi, na tutaweza sasa kuwa na mabadiliko mazuri ya sheria ambayo yanaendana na maamuzi haya na hali halisi iliyopo hapa sasa hivi. Kwa upande wa bunge sidhani kama kuna tatizo kubwa. Sisi tuko tayari kabisa kutoa ushirikiano wa kuweza kubadilisha sheria, na ndio kazi ya bunge, tubadilishe sheria iweze kuendana na hali halisi iliyopo sasa hivi, lakini kwa kujali na kuconsider wadau wote wa masuala ya elimu kwa maoni yao watakavyoleta, na tutaangalia namna ya nzuri ya kuweza kumove nayo. Kwa hiyo sisi kama bunge hatuna pingamizi kabisa, tuko tayari wakati wote kuweza kubadilisha sheria.
Nakushukuru. Nakushukuru sana Sonsoles Yong. Ngoja nirejee hapa studio, Margaret Sitta. Wakati ukiunda ile tume ya kutafuta maoni kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusiana, wewe najua ulimwangalia mtoto wa kike, lakini leo unafurahi kwamba watoto wote wameangaliwa. Mlikumbuka kwamba sheria ya mwaka 78 bado imekaza uzi pale?
Ndio, kwa sababu mimi nilipata bahati ya kukutana na mawaziri wa nchi nyingi nyingine, kwa sababu ukiwa waziri mnakuwa na mikutano ya SADC, mnakutana ya East Africa, Afrika Mashariki. Nilikutana na waziri wengi, wako ambao walikuwa wanatekeleza kwa kutumia sera tu. Re-entry policy ile nadhani hata ukiangalia kwenye mafaili hapa Wizara ya Elimu niliweka nakala ya nchi zingine ambazo walikuwa wanaita re-entry policy tu.
Re-entry policy
Re-entry policy basi ilikuwa inafanya kazi.
na ikafanya kazi.
Na naamini kabisa waheshimiwa wabunge wataunga mkono, kwa sababu hili swala la watoto wasiorudi, wanaokatisha masomo, wengi ukiangalia ni wanaotoka kwenye familia zisizokuwa na uwezo. Familia yenye uwezo haina shida. Watoto wakipata ujauzito, wengi wao wanawaacha, wananyonyesha siku mbili tatu, wanaweka mfanyakazi anatunza, bibi anani, wenyewe wanawarudisha kwenye shule private, yani shule binafsi, wanawalipia. Kwa lakini ukiangalia wanaoathirika sana ni watoto wanaotoka kwenye familia duni. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wengi tunaelewa mazingira ya Kitanzania, watakubali tu. Na hasa kama nilivyokuambia, kwa nilivyoona mimi kwa nchi zingine, walikuwa sera tu, yani policy tu, wala walikuwa hawaendi kwenye sheria. Policy tu, re-entry policy. Wanaona warudisha watoto, yani utaratibu wa kurudisha. Kwa hiyo mimi naamini kabisa serikali itatengeneza utaratibu na kuweka masharti kwamba watarudi kwa utaratibu huu. Lakini mimi naamini kabisa ukizingatia mazingira yetu, wengi hawana uwezo, na ndio hao hao wanao watoto wao wanapata ujauzito, kwa sababu wengine wanawapangia nyumba, wengine wanatembea kwa muda mrefu kutoka nyumbani, shida, wanadanganywa kirahisi. Na ukiangalia utamaduni wetu sisi, mama kutokana na mazingira, yani niseme utamaduni wetu, wakina mama wengine wanashindwa kumwambia mtoto wake moja kwa moja kwamba mtu anaingia katika matatizo kwa utaratibu gani. Kwa mimi naamini kabisa nani wabunge wataunga mkono swala hili, alafu na kuiomba serikali kama tulivyosema, sera yake ikae vizuri ili ielekeze. Na tukiwaomba sana tena wazazi, mimi pengine hata nichukue nafasi hii kuwaomba wakina mama
Wachukue nafasi yao.
wachukue nafasi yao ya kueleza watoto, wasingoje mpaka aje bibi au aje shangazi.
Sasa hilo tutaliangalia vizuri baadaye.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa inawezekana kwa kutumia hata sera tu.
Inawezekana. Bila shaka, asante. Bila shaka Yakuza anakusikia kwamba unaweza kutumia sera kwa uzoefu wa nchi nyingine, re-entry policy anasema kwamba inaweza ikatosha kufanya hivyo.
Sera. Yes.
Lakini tukumbuke pia sera ya elimu ya mwaka 2014 haikutekelezeka vizuri kwa sababu sheria ya mwaka 78 haikubadilika. Yakuze, una maoni gani kwenye hili?
Mama Sita, ulisema kwamba wanaoathirika ni wale ambao wanatoka kwenye mazingira
Wengi.
Familia duni.
magumu, ni familia maskini. Ndio hao wanapaswa kulinda na mabadiliko ya sheria, kwa sababu wakienda shule kwa kadai haki yao hii ya kisera, wanaweza wakapata jibu kutoka wakuu wa shule au kamati ya shule kwamba hapana, sheria inasema hivi, ondoka mbele yetu hapa.
Sawa.
Ukibadilisha sheria wakahakikishiwa haki ya kurudi shule, basi hilo jibu linaondoka na watoto wanapata uhakika wa kurudi shule iliyolindwa na sheria. Kwa mimi naomba nisisitize tu kwamba lazima sheria ibadilishwe. Sera tu haitoshi.
Miongozo tu haitoshi, ni hatua nzuri lakini haitoshi. Tunaomba sheria ibadilishwe ili alindwe huyu mtoto na wazazi wake walindwe na sheria.
Asante. Kilatu, wewe ni mwanasheria.
Naam.
Tupe.
Mimi kwa kweli na ambacho nasema Yakuze na kiunga mkono sana kwamba unajua tofauti ya sheria na sera, kwamba sera yenyewe itategemeana utashi wa mtu anayekuwepo anayesimamia utekelezaji wa sera, lakini sheria kwa sababu inakushurutisha haitegemei zaidi utashi. Kwa hiyo mimi nafikiri tukitunga sheria au tukifanya marekebisho kwenye sheria kwa haki ya mtoto ya kurudishwa shule baada ya kupata matatizo ikiwepo labda na ujauzito, tutakuwa na uhakika zaidi. Lakini kwa hivi tu nafikiri ni changamoto, kwa sababu tuangalie Mama Sita hapa ametupa uzoefu wa kipindi mpaka yeye alivyokuwa waziri. Ni kweli utaratibu ulikuwa ni mzuri, ulikuwa unatumika, watoto walikuwa wanapata ujauzito kwa utaratibu uliokuwepo, walikuwa wanaweza karudi. Lakini tumepita, kuna kipindi ilishindikana hiyo kitu. Kwa hiyo ndio maana nimesema
Lakini anasema wale ambao walikuwa wanarudi ni wale ambao wenye uwezo wanapeleka shule binafsi. Ndio.
Walikuwa walijaribu kutengeneza mwongozo. Mimi mwenyewe nakumbuka wakati nasoma, ninavyosoma nafikiri nikiwa form 6, kuna msichana alipata ujauzito kwa busara ya headmaster aliyokuwepo kwenye ile shule. Alirudishwa, alikuja akafanya mtihani.
Kwa hiyo ni busara za watu husika katika mazingira.
Ilikuwa ni busara tu. Lakini na incidents ambayo inafanana na hiyo, nikiwa O level, kuna binti yule namkumbuka mpaka leo. Alikuja akafukuzwa akiwa form 4 mwezi wa 10, mtihani ulikuwa mwezi wa 11.
Akili ya mwalimu.
Yaani unajua unaweza hivi vitu tukivizungumzia kinadharia inawezekana usione uzito wake, lakini ukikiona kabisa kisa, wewe fikiria binti anayefukuzwa ipo mwezi wa 10, mtihani mwezi wa 11. Ni kitu kinauma kwa kiwango gani?
Kuna story inayofanana na hiyo tutaiona baadaye.
Na hili sio kwamba linamuumiza tu mtoto. Unajua by then kwa sababu anakuwa umri pengine mdogo, bado hajapevuka kiwango cha kujua madhara ya kupoteza fursa ya elimu. Inaanza kwanza kumuumiza hata mzazi mwenyewe ambaye anafikiria sasa mtoto wangu katika mazingira nampeleka wapi? Uwezekano pengine familia maskini kwamba atatafuta shule nyingine, hana uwezo huo wa kusema atamudu. Kwa sehemu pekee watu wenye pato la kawaida ni shule zetu za serikali. Sasa na kwenyewe kama ikionekana sheria haijamlinda mtoto vya kutosha, nafikiri kuna changamoto ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri ili tuwe na uhakika wa kutosha ni lazima mabadiliko ya sheria yafanyike ili huyu mtoto anapotokea na nyimwa hiyo haki yake awe na uwezo wa kuchukua hatua za kisheria akadai haki yake, asiende kama ni sehemu ya hisani kwamba itegemea busara ya mtu aliyopo.
Yazingatie. Za kuidai.
Kwa hiyo nafikiri kuna changamoto, na hii changamoto labda kwa haraka haraka nafikiri mzizi wake kwa Tanzania ni mrefu kuliko sheria ya elimu. Msingi wa hili changamoto unaanzia hata kwenye katiba ya Tanzania. Haki ya elimu ipo kwenye ibara ya 11 ya katiba ya Tanzania. Kwa hiyo ukisoma ibara ya 11 ibara ndogo ya 3 inazungumzia haki au fursa ya mtu kuweza kutafuta elimu, kujipatia elimu. Lakini changamoto iliyopo, na sijajua busara wakati wanatengeneza katiba yetu, hii ibara ya 11 ipo kwenye sehemu ya pili ya katiba ambayo hata ukinyimwa haki hiyo haina nguvu ya kisheria.
Kuwa sehemu ya pili maana yake ni
Sehemu ya pili ya katiba ni zile haki ambazo zipo tu kama zinapambisha au tuseme zinachagiza haki zingine, ila ukinyimwa huwezi kaenda mahakamani.
kama ziada fulani hivi.
Ni kama ziada, huwezi kaenda mahakamani kwa sababu umenyimwa haki hiyo. Lakini zile haki ambazo zipo sehemu ya 3 ya katiba kuanzia ibara ya 11 mpaka ibara ya 30 ya katiba, zile mtu akinyimwa anaweza kaenda mahakamani akadai. Sasa tunajiuliza kwa nini haki ya elimu ambayo ndio haki ya msingi kabisa, kwa nini iweke kwenye sehemu ambazo mtu hata akinyimwa yani hawezi akalindwa na mahakama zetu kwa maana ya kikatiba.
Iliwekwa katika sehemu ya pili. Mama Sita, ulikuwa umegundua hilo?
Kwa hiyo unaona kabisa ni kitu ambacho kina changamoto. Tumelinda uhuru wa mtu kujieleza. Sasa anajieleza nini wakati elimu hana? Kwa mimi nilifikiri tumlinde kwanza apate elimu, hapo tukamlinde haki hata ya kujieleza sasa.
Kisheria.
Kwa sababu atakuwa na kitu cha kuongea, kwa sababu ana substance sasa amesha. Kwa hiyo nafikiri kuna changamoto kuanzia kwenye katiba yenyewe, tayari kuna mwanya ulianza kuachiwa na sheria imeenda hiyo. Kwa hiyo nafikiri kwa kweli kama ambavyo wengine waliotangulia wamezungumza, na nimeona hata mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ameonyesha kabisa kwamba wao kama wabunge nafikiri wapo tayari wanasubiria tu, na mimi naamini kabisa hata serikali, Mheshimiwa Rais pamoja na waziri kwa hatua hii walioichukua, mimi naamini kabisa wanamaanisha hichi kitu.
Kufanya marekebisho. Asante. Hebu tuangalie maisha halisi. Wakati fulani Mama Margaret hapa akizungumza alisema wanaoathirika wakubwa ni wale ambao maisha yao ni ya duni kidogo.
Ni kweli.
Nilijipatia nafasi ya kutembelea Kigoma katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma, Kigoma DC, katika shule moja ya eneo la linaitwa Mkabogo, na kupata historia ya binti ambaye anafanana na huyo ambaye umetusimulia hapa.
Ndio.
Na kupitia makala hii kwa ufupi inatupa picha halisi ya changamoto wanazokutana nazo watoto wa kike Alafu tutarudi kwenye mazungumzo yetu. Hii ni Mizani ya Wiki, mimi ni Faraji Sendegea.
Ningesoma nikamalize, ningependa kuwa mwanasheria.
Alikuwa na ndoto ya kuwa mwanasheria, lakini akajikuta akiupanda mchongoma wenye miba. Agnes Ernesti, binti mwenye umri wa miaka 18 sasa, analazimika kuwa mama baada ya kupata ujauzito akiwa kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Mkabogo katika halmashauri ya wilaya Kigoma.
Kwanza nilipopata ujauzito nilikuwa form 3. Tukawa form 3 nikapata kijana. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu ndio nikabeba ujauzito. Mimi wazazi wangu walikuwa na nia ya kunisomesha kweli, na mimi nikawa na lengo la kusoma. Kwa bahati mbaya haya yakatokea.
Agnes ni miongoni mwa watoto 9 wa mzee Ernest ambaye aliumizwa na hali hii iliyomkuta binti yake, lakini hana chaguo zaidi ya kukubaliana na msemo kwamba baya lako si jema la mwenzako.
Nilifadhaika sana. Mtihani ni mwaka huu. Sasa imemtokea hilo. Basi ni mapenzi ya Mungu, nikawa nimejiridhisha. Lakini walipotoka ndugu yangu, mimi hali ilikuwa mbaya kabisa kabisa kimawazo, nilifadhaika sana.
Hapa ni shuleni ambako Agnes angekuwa mhitimu, lakini ameweka historia tofauti ya kufukuzwa.
Tule Mtembele alipimwa, lakini yeye amepatikana baada ya mwezi wa kwanza, manake amepata wakati wa likizo ya mwaka jana kuingia mwaka huu. Kwa hiyo tulipopima mwanzoni mwa mwaka huu ndio alibainika kuwa mjamzito.
Halmashauri ya wilaya Kigoma kuna shule 27 za sekondari zenye wanafunzi 12,052. Baada ya likizo ya dharura kutokana na tishio la korona, waliorejea shuleni ni wanafunzi 11,981, sawa na asilimia 99, na waliobainika kuwa na ujauzito ni wasichana 7. Sheria ya elimu ya mwaka 1978 na marekebisho yake ya mwaka 1995 na 2002 inatamka kwamba mtoto wa kike akipata mimba ni ushahidi kwamba amefanya ngono kinyume cha sheria za shule, hivyo anafukuzwa shule. Sheria hii imemgusa Agnes aliyepewa mimba na mwanafunzi mwenzake wakiwa likizo, ambaye pia naye hayuko salama.
Huyu kama atakuwa ni mwanafunzi ana umri wa zaidi ya miaka 18, sheria lazima ichukue mkondo wake. Lakini pia kama ana umri chini ya miaka 18, mahakama itaamuru kwa jinsi itakavyoona kulingana na sheria za kimahakama. Lakini oro in oro kwamba mwanafunzi hata kama ni mvulana mwanafunzi amempa mwanafunzi mwenzake, wote wana makosa, wanatakiwa wachukuliwe hatua.
Mzee Ernesti anahofu kwamba yaliyomkuta binti yake yanaweza kuwakuta wengi zaidi.
Shule zisizo na bweni inakuwa ni rahisi. Kwanza unaona hakuna bweni, halafu yale masomo ya jioni pia wanarudi kule jioni kitu kama saa 1 au 1:15 au na nusu. Kwa kweli mabinti na vijana wanakuwa na wepesi wa kukutana.
Utaratibu huu wa kuwapima wasichana kila baada ya muda fulani ili kubaini ikiwa wana ujauzito ama la ni jambo moja ambalo hata hivyo haliwezi kupunguza mimba shuleni. Pengine mtindo uliotumika wilayani Mbogwe mkoani Geita unaweza kuigwa. Hapa bodi ya makamati ya shule wanakubaliana na kila mzazi kusaini hati maalum ya kukiri kuwa mlinzi wa binti yake mpaka pale atakapomaliza masomo. Vinginevyo atawajibika kwa chochote kitakachokatisha masomo ya binti yake. Faraja Sendegea, na hii ni makala ya Ufunguo. Haya, hiyo ni simu. Mama Sita, nilikuwa nakuona unaangalia kwa makini sana.
Yeah. Ilikuwa inaniuma sana kwa sababu labda pengine sijui kuna haja ya kufanya utafiti. Wengi wa watoto wa kike wanaopata ujauzito pia wana akili. Kwa hiyo inaathiri sana hata wale wale wasichana ambao wanafanya vizuri darasani. Ndio maana hata yule msichana ndoto yake alikuwa anataka kuwa engineer, mwanasheria, alikuwa anataka kuwa mwanasheria.
Mwanasheria. Kama Kilato hapa.
Ni watoto wale, yani yanayowapata ni wale watoto ambao wana uwezo darasani. Sijui kuna nini, pengine kuna haja ya kufanya utafiti. Kwa msingi huo mimi na bado narudi kuishukuru sana serikali, kama huyu binti huyu bado yupo, apewe nafasi arudi shuleni.
Kwa hatua hii.
Kwa sababu kwa kweli ukiangalia baba alivyoguswa na mtoto alivyoguswa, na yeye anasema kabisa kwamba yako mazingira ambayo yanachangia. Amesema shule haina bweni, watoto wanakwenda mbali, wanarudi kufanya nani mazoezi baadaye, wanakutana na vishawishi.
Kwa kweli ni jambo ambalo mimi bado naishukuru serikali kwa uamuzi wake.
Asante.
Na ukiangalia labda hapo kidogo, amesema alipewa na mwanafunzi mwenzie.
Ndio.
Mimi naamini labda watujibu hapa, mtoto wa kiume yeye aliendelea. Lakini alitoroka, lakini I'm sure kule alienda alisoma, huyu mwenzie ndio.
Yeye alitoroka pia. Amekwama. Naam, Aidan Eyakuze, tuko pamoja. Bila shaka umesikia kidogo makala hii.
Ndio nimesikia, ndio.
Hebu nisikie maoni yako kidogo. Kuna hoja moja ambayo ukiangalia waraka ambao umetolewa sasa na serikali utakaoratibu jambo hili, unasema kwamba watoto ambao wamekatisha masomo ni lazima warudi shuleni ndani ya kipindi cha miaka 2 tangu walipokatisha masomo. Binti huyu tumezungumza naye mwaka 2020 na ilikuwa ni mwezi wa 6 hivi namna hii. Kwa hivyo nafikiri yuko ndani ya wakati, sio? Hebu tusikie maoni yako kuhusiana na kigezo hiki.
Atarudi huyo.
Mimi maoni yangu ni haya, ni kwamba kama waraka umetamkwa, umetolewa na sentensi ya mwisho inasema, manake waraka ninao hapa, waraka huu unaanza kutumika kuanzia tarehe 24 Novemba mwaka 2021, basi uanze kutumika.
Aha.
Labda nikupe wewe changamoto Faraja, uende urudi kule Kigoma, umtafute huyo binti na umuulize yeye na baba yake kama wamerudi kumwandikisha huyo binti kwenye shule ambapo alipofukuzwa. Lakini wasiwasi wangu ni huu, kurudi kwenye ile swala la sheria. Wakienda kumwandikisha huyo, yule mwalimu mkuu na haki na atalindwa na sheria, akisema kwamba sheria inasema akipata ujauzito amefanya tendo la ngono nje ya sheria, kwa hiyo siwezi kumpokea. Kwa hiyo bila kubadilisha sheria, huyu binti, hofu yangu ni kwamba hataruhusiwa kurudi, na yule atakayemkataza kurudi shuleni atakuwa sahihi kwa mujibu wa sheria iliyopo sasa hivi.
Huyo anayepinga serikali.
Kwa mimi, ombi langu, wito wangu ni kwa mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya masuala kama haya ya elimu na afya, samahani jina imelitoka kwa sasa hivi,
Stanislaus Nyongo.
ni kuishauri hata kuwa proactive, yani kuwa mstari wa mbele katika kujenga hoja ya kubadilisha angalau kipengele kile au kifungu kile cha sheria ambacho kitawapa mamlaka na nguvu walimu wakuu kuwakataza na kuwafukuza wasichana wanaopata ujauzito.
Asante Eyakuze, nitarejea kwako. Kulikuwa kuna shida kidogo ya mawasiliano. Stanislaus Nyongo, tunao waraka tayari ambao utekelezaji wake unaanza, umeanza tayari kimsingi Novemba 24 mwaka huu 2021. Huu ni waraka namba 2 unaotoa maelekezo ya namna ya kuwarejesha wanafunzi waliokatisha masomo shuleni. Lakini wasiwasi wa Eyakuze ndio huo kwamba kwa kuwa sheria haijabadilika, kuna uwezekano mwalimu yoyote akikosa hekima akasema hapana, sheria inakataa. Unaonaje? Tunao waraka, sheria bado haijabadilika. Hao watoto kama Agnes anaweza akarudi shule
Sasa hilo ni swala la ni technical issue ambayo nafikiri Mama Sita hapa ameeleza vizuri kwamba sera tu inaweza ikatumika, na licha hivyo ni kwamba hata busara za watendaji zinaweza zikaanza kutumika.
Exactly.
Wakati huo tunasubiri zile ratiba za kibunge ambazo zinaturuhusu kisheria kwenda kubadilisha sheria, kwa sababu hatuwezi kubadilisha sheria tukiwa nje ya bunge.
ghafla? Sawa.
Tukitizama sasa hivi tuna bunge linaloanza mwezi wa tarehe 1 mwezi wa pili, ambalo ni bunge la, of course ni bunge la kamati mbalimbali za kudumu za bunge zinatoa taarifa jinsi ya walivyofanya kazi na maoni mbalimbali ya kamati. Tukitoka hapo tunakuja bunge la mwezi wa tatu ambalo linakwenda kuwa ni bunge la bajeti. Baadaye tutakwenda bunge la mwezi wa tisa. Sasa serikali itizame kupitia mwanasheria mkuu wa serikali ni muda gani ambao unafaa kuleta hiyo wanasema miswada ya sheria mbalimbali kuja kuibadilisha bungeni ili kurahisisha utendaji au utekelezaji wa waraka huu. Hili ni jambo la msingi sana kwa sababu nia na dhamira imeshaonekana, na tukumbuke kwamba muda unakwenda. Mtoto aliyekaa miaka miwili yuko nyumbani, hayuko masomoni, Amewekwa pembeni. Leo serikali inataka arudi. Tukisema tuchelewe tena akakaa miaka 3 kwenda miaka 4, itakuwa ni athari kubwa zaidi. Kwa hiyo nadhani ni muda mzuri sasa wa serikali kuangalia kisheria kupitia mwanasheria mkuu wa serikali namna gani ya kuleta mabadiliko hayo ya sheria na taratibu wanazifahamu, ili sisi kama bunge tuweze kupata muda wa kulichakata, na pengine wanaweza kaibuka watu wengine wakasema no, uamuzi huu haufai, basi tupate muda wa kuwasikiliza na baada ya kupata muda huo basi tuweze kwenda bungeni na kuweza kubadilisha sheria hii ili pawepo na mkazo wa kisheria, kwa sababu kweli kabisa watoto hawa kukosa haki ya elimu ni kosa kubwa sana. Ni sawasawa na mtu anakuambia unakosa haki ya kuajiriwa, au mtu anakuambia wewe sasa unakwenda kukosa haki ya kula chakula. Ni very basic, kwa sababu mtu kupata ujauzito ni changamoto, lakini kunyimwa elimu ni jambo gumu na kubwa zaidi kwa mtu huyu. Kwa hiyo nadhani hili ni swala la serikali kujiandaa kwa haraka kuona namna ya kuileta. Sababu na ni taratibu za kawaida tu kwamba mara nyingi wakati mwingine Mheshimiwa Rais ana sign waraka wa haraka wa kuleta bungeni kwa ajili ya mabadiliko ya sheria mbalimbali. Kama juzi tumeona mabadiliko ya sheria kwenye masuala ya procurement, mambo ya bima ya afya. Kwa haya ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo hili nalo lije kwa utaratibu huo, basi sisi tuweze kubadilisha sheria na kuweza kuliweka hili swala kisheria ili liweze kutekelezwa ipasavyo. Ni hilo tu mheshimiwa.
Nakushukuru sana Nyongo, tarejea kwako. Nije hapa studio, Margaret Sita. Wakati tukiangalia ile makala na maisha ya binti yule, nilipoeleza kwamba tumezungumza naye mwaka jana mwezi wa 6, ukaona ndani ya miaka 2 bado ana nafasi.
Tayari anarudi yule.
Niliona kama unataka kupiga makofi.
Nimepiga. Arudi yule.
Lakini sasa nibaki kwako. Waraka unaweka ukomo wa muda tayari. Yaani kama vile tayari sheria imeshaanza kufanya kazi hivi kwamba ndani ya kipindi cha miaka 2 ya kukatisha masomo awe amerudi ndani ya kipindi cha miaka 2. Huoni kama kuna mtu ambaye anaweza akavukwa tu na walau miezi 6 alafu tukamnyima fursa? Tulipaswa kuiacha iwe huru ili labda miongozo irekebishe?
Mimi kwa upande wangu nilikuwa nafikiria hivi, hawa waliotoa hiki kipindi cha miaka 2 walikuwa pia wanaangalia kale katoto kanakozaliwa. Katika kile kipindi katakuwa angalau kameimarika, kamenyonya kidogo kwa mama yake, kwa sababu nani, maziwa ya mama nayo yana muhimu wake.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, wameangalia kwamba katika kipindi hiki mtoto yule naye atakuwa amepata nafasi ya kunyonya maziwa ya mama yake. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa kile kipindi. Na baada hapo pia kujiweka sawa kwamba huyu mtoto atakapokuwa anarudi shule nani atamwangalia kama hana mama.
Sasa wasiwasi unakuja kwamba kuna mmoja ambaye amevuka kipindi cha miaka 2. Tunaweza tukajikuta tumemnyima fursa na alikuwa bado ana nafasi hii.
Sasa kama tunavyosema sisi kila kitu kiangaliwe. Wao wamependekeza hivi, kama yatajitokeza mengine yatazungumzwa.
Sawa.
Lakini hebu tuanze na vile walivyoanza wao. Na nawashukuru sana kwa sababu wangeweka labda miezi kadhaa, lakini wameweka miaka 2, kale katoto nako kapate nafasi ya kunyonya. Mimi nawapongeza sana. Alafu wapate pia fursa ya.
Kilato anataka kusema jambo.
Lakini mimi nitaka kuongezea kwa Mheshimiwa Nyongo.
Malizie. Aha.
Rais anaweza kuamua hati ya dharura ukaenda kufanyia marekebisho hayo.
Sawa.
Lakini uongozi, mimi nataka kuzungumzia kiongozi. Lazima na wewe mwenyewe ujiongeze. Wewe waraka umeshatoka. Bado wewe kama mkuu wa shule ukatae kwamba huyu mtoto hawezi kurudi. Wewe unajionaje? Huwezi kuwa mtu, yani kiongozi ukawa kama treni tu ukiwa kwenye reli unaenda moja kwa moja. Lazima ufikirie kwamba waraka umeshatoka. Serikali imekuruhusu. Rudishe mtoto yasome.
Sawa.
Hayo mengine yote atafuata. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria nani, pamoja na sheria, pamoja na waraka na, lakini kama kiongozi lazima na wewe uwe wakati mwingine wewe unatumia busara yako. Baada ya kukataa tu, utumie busara yako
Kwa hiyo waraka huu tusaidie kutumia busara.
kurudisha watoto hawa, ndio mengine yatakuja.
Kilato. Mwongozo ni waraka unasema wanafunzi watakaokatiza masomo kutokana na ujauzito au utoro. Ni muhimu sana tukumbuke au utoro. Inaweza ikawa sababu ya nje ya ujauzito, anaweza akawa wa kiume au wa kike. Waruhusiwe kurudi shuleni ndani ya miaka 2 tangu alipokatiza masomo. Kuna kundi unaliona linaweza likakosa fursa kwa sababu ya kipengele hiki?
Mimi nashukuru kwenye hilo, naiona kuna changamoto, lakini bahati nzuri huo ni waraka. Waraka manake bado upo chini ya Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo inawezekana wakati anafanya maamuzi, unajua wakati mwingine waziri mmoja nchi nzima hii nitakuwa tafakari, anakuwa na mambo mengi, wakati inawezekana sio rahisi akaona kila kitu wakati huo.
Kwa mimi nafikiri tunavyoendelea kupata mawazo tunajadili, inawezekana waziri akaona namna ya kureview waraka wake ili akauboresha zaidi, kwa sababu ukizungumzia ndani ya miaka miwili tu, nafikiri tuna miaka karibu 4 watu wengi walikuwa hawarudishwi, walikuwa ili zoezi la kurudisha baada ya kupata ujauzito au changamoto nyingine ilikuwa tayari limeweka utaratibu wa kuwaondoa mashuleni. Sasa wale ambao waliondoka siku nyingi zaidi, maana yake kwa waraka huu hawataweza kurudishwa shuleni, ambao nafikiri bado ni changamoto.
Hawana nafasi.
Kwa hiyo bado Mheshimiwa Waziri ana nafasi aone namna ya kwenda kuuisha waraka huu ili at least wangeweka hata basi ndani ya miaka 5 at least, sio mingi. Ndani ya miaka 5. Mimi kwa maoni yangu naiona
Labda inaweza ikapoteza ule uwajibikaji kwamba hii ilikuwa ni bahati mbaya, tunataka tuone kuwajibika kwako, tunakupa miaka 2, wewe umesharudi.
Eti.
Ikiwa miaka 6 haukuwa serious labda.
no, mimi ninavyotafsiri labda kwenye tafsiri ya waraka, mimi nafikiri waraka huu umeweka time frame kwamba anairuhusiwa kurudi shuleni. Manake ni mtu ambaye aliondoka shuleni sio zaidi ya miaka 2 toka alivyoondoka.
Yes, ndio.
Bado
Sasa kuna mtu aliondoka mwaka 2018 kutokana na sababu hizo, manake ni zaidi ya miaka 2.
Sawa.
Na inawezekana kabisa mazingira yake huyu mtu angepewa nafasi, angeweza kuwa mwanafunzi mzuri kabisa. Huyu tunamlindaje kwenye mazingira hayo?
Utakuwa ushakuwa mkubwa sana.
Kwa hiyo ndio maana mimi nafikiria waziri angeweza kuelekeza sasa kwamba labda kama ni mkubwa zaidi uyajenge.
alafu wanakwambia arudi.
Tulikuwa na mazingira ya MEMKWA kuna kipindi pia, labda kama umri umekwenda tutengeneze mfumo fulani kwamba wale ambao umri ni mkubwa basi na wenyewe wapate elimu kwa mazingira fulani.
Aha. Asante. Asante Edison. Ngoja niende kwa Aidan kwenye point hiyo, nisikie maoni yake pia.
Ndio.
Aidan, bila shaka umetusikia hapa studio.
Ndio, nimesikia. Labda nitoe tu vijitakwimu vichache.
Sawa.
Benki ya Dunia imetoa msaada kwa serikali ya Tanzania kuboresha elimu ya sekondari kwa ajili haswa ya wasichana. Kwenye takwimu zao wanasema wasichana 120,000 wanaacha shule kwa mwaka, 120,000 kwa sababu tofauti. Kati ya hao wasichana 6,500 ni kwa sababu ya ujauzito.
Sawa.
Kwa hiyo tukiweka idadi hiyo unaiona kwamba sio ndogo, eh? Na wakiweza kurudi hao, wakipewa kipindi hicho cha miaka 2 na tuwashawishi ikiwezekana, sio wote wamepata mimba, lakini wengine kwa sababu nyingine tofauti ambazo sio za kinidhamu wala za makosa ya jinai, ingekuwa vizuri sana wapewe muda, labda tuwaongeze mwaka wa ziada, isiyo miaka 2, labda miaka 3, ili tuweze kupata wengi zaidi, kuwapa wengi zaidi fursa ya kurudi, ili tusipoteze nguvu kazi yao, nguvu akili yao, na wao watakujiendeleza, na huko mbele ya safari tuweze kunufaika kama taifa. Kwa hiyo kama tuna uwezo wa kuongeza idadi ya wanafunzi wanaweza kurudi shule kwa kuongeza muda huo kutoka miaka 2 mpaka miaka 3, nadhani inaweza likawa jambo zuri sana la busara pia.
Miaka 3. Japo Kilato hapa alisema miaka 5. Watakuwa washazeeka.
Lakini eti.
Nakushukuru. Stanislaus Nyongo, unatusikia, sio?
Nawapata.
Tubaki kwenye hoja hiyo hiyo.
Ni kwamba nafikiri sasa mmeona kwa haraka haraka kwamba hata sisi wenyewe hapa studio tumeanza kupishana mawazo kidogo.
Sawa.
Tutumie waraka wa Mheshimiwa Waziri. Kwanza tuanze nao.
Kisa.
Alafu tutakapoleta marekebisho ya sheria sasa tutaita wadau na wao watakuwa wameshapitia kama kuna research ndogo zimefanyika kuona kwamba tu accommodate hata wa miaka 5, na kama tuna accommodate huyo naye tutatumia njia gani wa miaka 3. Lakini so far tutumie waraka wa Mheshimiwa Waziri kwa sababu wale wa miaka 2 tunaona bado ni fresh.
Kama ulivyo.
Kwanza wana zile bado wana ile memory ya kuwa shule na bado wana kumbukumbu ya baadhi ya mambo, kwa hiyo hawajajichanganya sana na maisha yale ya mtaani. Kwa hiyo haya nadhani hii miaka 2 kwanza tuanze nayo ya Mheshimiwa Waziri, alafu tutapokwenda kwenye mabadiliko ya sheria ndio tuweze kuona namna gani ya kufanya. Kwa hiyo mimi niungane tu na waraka wa Mheshimiwa Waziri wa miaka 2 kabla ya kufikiria zaidi hapo.
Naona Mama Sita anakubaliana na wewe.
Na kweli hata mimi naona kwamba tuanze na waraka kama ulivyo, Na lakini tuiombe pia serikali iendelee na utaratibu wake, ile mambo ya MEMKWA na kadhalika. Lakini tuanze exactly, tuendelee nao.
Yaani nje ya mfumo rasmi tuendelee.
Lakini na huu wa miaka miwili kama walivyosema tuanze nao. Alafu kama ilivyo sheria au nini mengine yanaweza kubadilika baadaye, lakini hebu kwanza tuanze na huu waraka kama ulivyo, kwa sababu kimoja ambacho kimenikumbusha mimi ni kwamba anarudi kwenye darasa lile lile.
Sawa.
Kwa hiyo kwa mtu kwa miaka miwili serikali nadhani imeona anaweza kuwa bado anakumbuka topics za chemistry au topics za geography alizokuwa nazo, bado atakuwa bado ana memory, anaweza akafuata zaidi. Lakini mimi nakubaliana na mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge kwamba ya elimu na afya, kwanza hebu tufanyie kazi hii, alafu mengine atarekebishwa kadri mambo yatakavyojitokeza.
Na waraka huu kimsingi unakuja katika kipindi ambacho tayari serikali isharuhusu utaratibu wa reentry, lakini katika mfumo usio rasmi kupitia vyuo vya maendeleo ya jamii na MEMKWA, na bila shaka huo unaendelea.
MEMKWA.
Kilatu na jambo.
Mimi niendelee kusisitiza kwenye hilo. Kwanza nakubaliana kwamba Mama Sita ni mwalimu wa siku nyingi. Nafikiri kuna hiyo factor amezungumzia. Lakini mimi nafikiri pia kwenye shule zetu bado kuna vitu vya kuboresha. Nimeona mwalimu kwenye waraka wanazungumzia kwamba wajengewe mazingira kwa ajili ya kupata ule ushauri na nini. Sasa sijajua shule zetu zina wataalamu wenye uwezo wa kuwashauri watu kuandaa kisaikolojia kwa kiwango gani.
Sawa. Hebu ngoja hilo tulipeleke kwa Aidan kabla ya kwenda kwa Stanislaus Nyongo.
Kwa nafikiri pia ndio.
Aidan, vipengele vitano vya waraka, miongoni mwa hivyo ni pamoja na kutoa au kupata ushauri au huduma za ushauri nasihi ili kuwajenga kisaikolojia hawa wanaorejea. Ukiangalia shule zetu, hili utekelezaji wake unaweza kukawaje?
Hilo swali gumu. Utekelezaji wake unaweza ukawa changamoto, lakini nadhani tuwe sisi pia wabunifu katika kuwahudumia watoto wetu.
Sawa.
Tunawazaa, tunawalea, tunawapa kila fursa ya kuwa wananchi kamili na kutekeleza majukumu. Basi na sisi tuwaonyeshe mifano ya kutekeleza majukumu. Kwa mfano, je, inawezekana kama kamati ya shule ikakaa ikasema, sikiliza, tuna changamoto hii ya kuwapa ushauri na unasihi watoto wetu wote, sio kuwatenga au kuwabagua wale ambao labda wamepata ujauzito. Tunafanyaje? Tunaundaje kamati ya wazazi ambayo inaweza ikakaa na hawa watoto wakawa wanashauriana, wanapeana mawazo, wanabadilishana mawazo, ili kwa ujumla wao watoto wa darasa hili au madarasa kadhaa yanakaa yanasikiliza kutoka kwa bibi, shangazi, mama, mjomba, baba mdogo kuhusu maisha ya kijamii. Kwa hiyo tusitegemee tu kwamba kila shule itapata mtaalam wa ushauri nasihi, wa ushauri nasaha ili kuwajenga watoto kisaikolojia. Sisi wenyewe ndani ya jamii, wazazi, wakubwa zao, nadhani tunaweza tukajiunga, tukaunda hizi kamati labda au vikundi vya kutoa ushauri huu na kuwasikiliza watoto wetu na kuwajenga. Hillary Clinton aliwahi kusema zamani kwamba it takes a village, ni kijiji kinachomlea mtoto. Kwa hiyo kwa nini tusifanye tusitekeleze kauli kama hiyo, busara kama hiyo kwenye shule zetu, kwenye vijiji vyetu, mitaa yetu inayowazunguka hao watoto. Tusitegemee tu kwamba serikali itamtuma mtu, itamlipa mshahara, itamtafutia nyumba atoe ushauri nasaha huu, wakati busara na hekima yote hii inawazunguka watoto pale pale ambapo wanasoma shule na wanapoishi majumbani kwao.
Wazo lako naona linaungwa mkono hapa na Kilatu studio. Kilatu, umeelewa Aidan?
Of course nimemwelewa, amelizungumzia kwa upana sana, lakini mimi nafikiri hata hivyo, unajua tunasema jukumu kitoa kwa jumla kwa watu wote ni kama vile jukumu halijapewa kwa mtu yoyote.
Sawa.
Kwa hiyo utekelezaji wake utakuwa ni changamoto.
Amesema kamati ya shule.
Kwa mimi ninachozungumza ni kwamba hata kwenye shule miongoni mwa walimu ikibidi baadhi yao wajengewe uwezo.
Sawa.
Hata kawepo mtu ambaye kazi yake ni kuhakikisha na ratibu mambo ya kushauri wanafunzi, wanafunzi waone ni mtu ambaye ni rafiki, akiwa na changamoto awe huru kwenda kueleza. Unajua wakati mwingine kuna changamoto wanazipata mpaka tunakuja tunagundua mambo yameshaharibika tayari. Lakini inawezekana mwalimu akiwepo mtu ambaye ni rafiki zaidi kwa watoto, wanaweza kaeleza changamoto zao. Lakini nyumbani pia na sisi wazazi, kama alivyosema hapo kakaangu Yakuze, kwamba na sisi nyumbani tumekuwa busy sana wazazi, hatupati muda, wakati mwingine tumekuwa wakali kidogo kwa watoto wetu.
Kwa hiyo mtoto hata kupata ile nafasi kwamba kafunguka akaeleza jambo kwa mama au baba, mtoto anaanza kuogopa. Kwa hiyo nafikiri kuna jambo ambalo sisi kama jamii kuanzia kwenye ngazi ya familia tuna wajibu wa kufanya. Upande wa serikali, kamati za shule, walimu wakuu kwenye shule na headmaster na wenyewe lazima wahakikishe wanaweka utaratibu. Kwa mimi nafikiri kila mmoja akaa kwenye nafasi yake vizuri, inawezekana kuna changamoto nyingi sana zikapungua kwenye shule, hasa kwenye mambo haya ya ushauri nasihi ambao Mheshimiwa Waziri ameelekeza kwamba iweze kutekelezeka. Waziri peke yake hawezi akalifanya hilo. Kwa hiyo kila mmoja ana jukumu hili.
Hoja ya Kuze ni kwamba tusianze kufikiria kwamba serikali itamwajiri mtu rasmi, imtengee nyumba, mshahara na vitu kama hivyo, akiamini kwamba ndani ya jamii kuna watu wenye uwezo huo, na wewe unaongeza ndani ya shule kunaweza kuwa na walimu wenye uwezo huo. Mama Sitta alikuwa ameanzisha kitu kinachofanana na hicho mwanzoni kuhusiana na wajibu sasa wa umma ama jamii kuhakikisha kwamba hii re-entry, hii kurejea shuleni kusibadilike tena kuwa kero na kuwanyanyapaa.
Asante. Mimi niliwauliza wenzangu wakati huo, au hii reentry policy wanaifanyaje wao kwao. Kuna nchi moja iliniambia kwamba mtoto anaulizwa, ana hiari kurudi shule hiyo hiyo, kwa sababu mtu anaogopa ile stigma.
Sawa.
Kuna wengine wanaweza kwenda kumshambulia shambulia pale. Kwa hiyo mtoto ana haki ya kwenda shule ingine.
Sawa.
Akirudi anapewa tu, anakwenda kujiunga na shule ingine kama anajisikia vibaya kurudi kwenye shule hiyo hiyo.
Shule
Ingawa pia niliwauliza wakasema wale watoto wanaorudi wanasaidia sana kuwaelimisha wenzao kwamba bwana, jambo hili usifanye. Wao wenyewe wanawaambia wenzao kwamba jamani, yaliyonipata mimi tafadhali msijihusishe na mambo ya namna, wanasaidia.
kuna upande mwingine wa faida,
Lakini kama nilivyosema, wapewe uhuru kurudi shule hiyo au kurudi shule ingine, isiwe lazima kwamba urudi shule hiyo hiyo. Hayo ni mambo ya kuangalia pia, pengine kutokana na umbali wa pale anapokaa, pengine hakuna shule ingine, lakini sasa hivi shule zimekuwa nyingi, anaweza kuenda shule ingine. Nchi zingine zinafanya hivyo. Lakini pia nirudi kusema kwamba kuna somo nadhani la masuala haya ya uzazi na kadhalika shuleni, afya ya uzazi litiliwe mkazo na semina zifanywe kwa walimu ambao kila shule iwe na mtu ambaye ameongezewa kidogo ujuzi wa kuweza kuzungumza hayo.
afya ya uzazi. Sawa.
Na moja ambalo linazungumzwa sana ni kila shule tujitahidi, serikali jitahidi, hasa huko kwenye halmashauri, kila shule iwe na mtoto mwalimu wa kike, kwa sababu kuna sehemu zingine hakuna mwalimu wa kike. Sasa mtoto mwalimu wa kiume kwenda kuzungumza mambo mengine ya kike anashindwa. Lakini pia elimu ya uzazi pia itolewe kwa watoto wa kiume. Na hiyo tusilisahau, sio wanapewa watoto wa kike tu, na watoto wa kiume pia wapewe hii nani, afya, elimu ya afya ya uzazi.
Elimu ya afya ya uzazi. Nakushukuru sana.
Na kwa hiyo mimi nadhani, na kama alivyosema mwenzangu, wazazi tuwe namba moja. Tusiogope kuongea na watoto wetu, tupate nafasi wazazi wa kiume waongee na watoto wa kiume na wazazi wa kike waongee na watoto wa kike, kuwapa mafunzo ya uzazi wajue. Alafu pia na jamii kama nilivyozungumzia kwa wenzetu. Kwa mfano niliongea na waziri mmoja kutoka kwenye nchi ambazo bado zina utemi, chiefdom. Wao wamesema hata machifu wao katika maeneo yao wanaweka sheria zao kwenye maeneo yao. Lakini hata sisi tuna uongozi wa kitongoji, tuna uongozi wa kijiji pia, na wao kijiji na vitongoji wanaweza kuwa na ajenda zao zinazozungumzia swala hili la kusaidia watoto wao wasipate majanga haya au kutoroka shule. Bado na sisi jamii kama jamii pia ina nafasi ya kuzungumzia maeneo masuala ya katika maeneo yao.
Asante. Ngoja tumsikilize Stanislaus Nyongo, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge inayohusisha masuala ya huduma za kijamii. Stanislaus, hoja hii unaitizamaje wewe?
Mimi siko mbali sana na anachokisema Mheshimiwa Mama Margaret Sitta hapo kwamba sasa tusije kwa waraka huu isije kuonekana sasa umeletwa uhuru wa watu kufanya wanavyotaka kwanza kwa wanafunzi, lakini vile vile ni kwamba elimu itolewe, watu waweze kupata uelewa, hasa watoto mashuleni. Lakini vile vile swala hili la wataalamu ambao watakao kuwepo ambao watatoa hii elimu ya nasaha na nini, lakini mimi nadhani tusiliogope kwa sababu kwanza hatujajua ukubwa wa swala lenyewe, kwa sababu kama tumetoa waraka huu, serikali imetoa waraka huu kwa watu warudi, inawezekana wakarudi wote au wasirudi wote. Kuna wengine wanaweza kaamua kuto kurudi.
Na wengine wakaamua kurudi. Na katika kurudi wanataka kurudi mazingira yapi? Kama alivyosema Mama Sita, wapewe uhuru. Mtu akitaka kurudi pale pale alipokuwa anasoma basi arudi, lakini akitaka kuhama shule na yenyewe ni nzuri tu, kwa maana kwa sababu tunaangalia mtoto huyu psychologically atakaporudi ataweza kubeba vipi hili swala, kwa sababu atakaporudi kwa wenzie pengine ikawa ni swala la hilo la social stigma na mambo mengine. Kwa hiyo mimi nadhani kama serikali waangalie sasa, umefika muda kwamba walione hili tatizo lipo, lakini wanaweza kuanzia kwa ngazi ya wilaya, pakawa na washauri wa ngazi ya wilaya, lakini pawepo na washauri ngazi ya mitaa, vijiji mpaka shule yenyewe ambao wataweza kuwahandle hawa watoto. Lakini nachotaka kusema wengi kitendo hiki cha au uamuzi huu wa serikali kurudi mashuleni, wengi watapona, kwa sababu psychologically wengi wamekuwa affected kwa kukaa bila masomo, kukaa nyumbani, walikuwa more affected. Lakini kwa kitendo cha kurudishwa kwamba warudi waendelee na masomo, in certain percentage wamepona. Kwa hiyo inakuwa ni kazi ndogo tu ya kumalizia na kuwafanya wawe tayari kuweza kupokea masomo, na nina hakika kama alivyosema Mama Sita, wengi wana akili sana. Na niseme tu watoto wengi wanaokuwa attracted shuleni katika umri wa shule na mpaka kupata matatizo ya ujauzito wakiwa na umri mdogo, wengi they are very smart kichwani.
Kabisa, sio
Ni kama vile ya madawa ya kulevya, watoto ambao ni wako smart, wana uwezo, unakuta wameingia kwenye genge la madawa ya kulevya. Sijui tatizo ni nini. Nadhani kuna haja ya kufanya tafiti kubwa kama ilivyosema Mama Sita, lakini kweli kabisa watoto wale wanaporudi shuleni, kwanza wanapona kwa kitendo cha kurudishwa shuleni, wanajiona thamani imerudi, walikuwa wamekwisha kutengwa. Kwa hiyo mpaka hapo tayari ni tiba tosha. Kwa hiyo wakiweza kupata na watu wa kuwasupport kidogo, basi watoto wao wanaweza kuonyesha mafanikio makubwa zaidi.
Asante, ngoja tumalize mara muda wetu si rafiki sana. Nije kwako Aidan Eyakuze. Bila shaka unaweza kuwa na maoni kutokana na mazungumzo yaliyopita, lakini miongoni mwa vipengele vinavyotajwa katika waraka huu ni pamoja na kile kipengele kinachoeleza ulazima wa kuwafundisha. Anasema walimu wahakikishe kwamba mchakato wa ufundishaji na ufundishwaji unafanyika katika mazingira bora kwa wanafunzi wote. Bila kuwa na unaweza ukanipa maoni yako kwenye hilo, lakini pia maoni kutokana na mazungumzo ya watu wengine.
Mifano, watoto wanarudi shuleni baada ya waraka huu kutekelezwa, lakini ndani darasani pale mwalimu ana mawazo tofauti, anataka amkashifu, amtukane, amdhalilishe huyu. Kwa hiyo hiki kipengele kinamlinda huyu mtoto, kinamsihi au kinamwelekeza mwalimu awe na busara katika kuwafundisha awe na hali ya kumwona huyu mtoto au watoto wote kuwa sawa, ili wasijisikie wanatengwa na kuathirika kisaikolojia. Lakini kwa ujumla nadhani nihitimishe tu kwa kusema nimependa sana uamuzi huu na uunga mkono, napongeza serikali na waziri kwa kuufanya, lakini nisisitize tu kama kweli tunawapenda watoto wetu, tunawaheshimu wasichana wetu, na idadi yao wanaokatisha masomo kwa sababu ya ujauzito ni 6,500 kwa mwaka. Hao ni wengi, sio wachache. Basi tupeleke bungeni kwa hati ya dharura marekebisho ya sheria hii ya elimu pamoja na marekebisho yake, ili sheria ishurutishe, sio kuachia uongozi, kamati za shule, mwalimu mkuu utashi wa kutekeleza waraka hii. Hii waraka inahitaji kuwekewa au kupewa nguvu kabisa ya kisheria, na ndio ombi langu kwa serikali, kwa waziri, kwa kamati ya Mheshimiwa Nyongo, tuhakikishe kwamba kikao cha mwezi wa pili basi kipengele hiki kinabadilishwa kwenye sheria ya elimu.
Sheria. Asante.
Asanteni sana.
Nakushukuru. Nakushukuru sana Aidan Eyakuze kwa nukta hiyo. Tunaelekea mwisho kabisa wa kipindi chetu cha Mizani ya Wiki. Ni hoja ambayo Stanislaus Nyongo pia alianza nayo akijaribu kuonesha utayari wa bunge na bila shaka kamati yake.
dakika moja tu.
Mwisho kwa heshima kubwa tumalizie Mama Sita, unamalizia jambo moja.
Nilitaka nizungumze leo zungumzia na ndugu Eyakuze pale kwamba mimi ni mwalimu kama nilivyosema, na katika ukisoma hayo maelekezo moja wapo inataka kwamba pengine darasani unapofundisha, kwa vyovyote mtoto ametoka siku nyingi, anaweza kuwa pengine mengine nani, wapewe mazoezi zaidi.
Aiden. Sawa.
Yani sisi walimu tunatakiwa kwamba watoto ambao hawana spidi kama wenzao wapewe lakini ili na wenyewe waweze kucatch up, yani kufikia na
Wapewe muda wa ziada. Nafikiri ndio maana anasisitiza kwamba ufundishaji ufanyike katika mazingira bora kwa wanafunzi wote.
wote.
Kama ni hawa wanapewa muda, basi na wengine pia wapewe muda. Nikushukuru sana Margaret Sitta kwa kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki.
Asante sana. Lakini naipongeza serikali ya 100%.
Asante sana. Naam, kwa nukta hiyo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Mizani ya Wiki. Margaret Sitta, waziri wa elimu wa zamani ambaye pia ni mbunge wa Urambo, nikushukuru sana kwa kushiriki nasi.
Urambo ndio.
Aidan Eyakuze, asante sana kwa kushiriki nasi kutoka shirika la Twaweza. Huyu ni mkurugenzi shirika ambalo linahusisha na masuala ya utafiti wa masuala ya kijamii na elimu pia. Asante sana Stanislaus Nyongo, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge inayohusika na masuala ya huduma za kijamii, elimu na afya. Asante sana kwa kushiriki nasi. Lakini pia hapa studio tumekuwa naye Edison Kilatu, huyu ni wakili wa kujitegemea, wakili msomi. Nakushukuru sana kwa mawazo ya kisheria uliotupatia.
Asante. Asante sana.
Mimi ni Faraja Sendegea, ninakushukuruni wote kwa kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki na kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.
Asante sana.